Mtazamaji wa Channel 10, hiki ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania, na tuko katika mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi, na hapa tuko katika eneo linalojulikana kama Moshi vijijini. Lakini mpenzi mtazamaji, unaweza kuona kwa mbali kabisa mlima Kilimanjaro bado unaonekana, pamoja na kwamba tuko mbali sana na mlima huu. Mkoa huu wa Kilimanjaro, ambao hili ni eneo tunalosema fahari ya Tanzania, fahari ya mkoa wa Kilimanjaro, fahari ya Afrika, mlima mrefu Afrika, mlima wa pili kwa urefu duniani, na vile vile baraka kwa Tanzania. Lakini tunataka tujue mambo mengi katika mlima huu kama nilivyoahidi, mengi yakiwa ni maendeleo ya mlima wetu, hali halisi ya mlima, hali ya hewa, upatikanaji wa maji, upatikanaji wa hali ya hewa safi katika mkoa huu, na upatikanaji vile vile wa pesa, tuseme mapato ya mlima huu kila siku katika nchi yetu ya Tanzania. Je, unawanufaisha wakina nani? Basi maendeleo ya wapandaji, maendeleo ya wanaosaidia wale wazungu watalii kupanda juu, tuseme mapota, magaidi, tuseme maendeleo mazima ya mkoa wa Kilimanjaro, na hata wale wanaoendesha makampuni ya utalii wanafaidikaje na haya mambo mengi, hali halisi ya mlima Kilimanjaro. Mimi niko hapa kukuletea habari. Ninaye mmoja wa Watanzania wenzetu, ndugu kaka yetu, na mmoja wa watu ambao wanapanda mlima huu wa Kilimanjaro, ambao atajitambulisha yeye ni nani na anafanya kazi kama nani, na tutamuuliza maswali machache yanayohusiana na mlima huu. Ongozana nami mpenzi mtazamaji, tumsikilize ndugu yetu anayetueleza kuhusu mlima Kilimanjaro, fahari ya Afrika. Urefu wake unakadiriwa kuwa kilomita 5985. Naomba ujitambulishe, unaitwa nani na umekuwa ukifanya kazi katika mlima Kilimanjaro kama nani?
Mimi naitwa Eugen Leonard Masawe, ni kabila ni Mkibosho, nimepanda mlima Kilimanjaro zaidi ya miaka 5 sasa.
Na ulikuwa unafanya kazi kama nani?
Nilikuwa nafanya kazi kama pota.
Labda uanze kutuelezea upandaji, ni kitu gani kilikufanya ukaamua kuanza kufanya kazi ya upota?
Sikuwa na ajira mapema sana, hadi mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa sikuwa na ajira. Niliamua kujishughulisha na shughuli ya mlima baada ya kuunganishwa nikiwa Moshi mjini na watu wengine tofauti tofauti. Nikaamua kupanda mlima, basi baadaye niliizoea tu nikaona ni kazi ya kawaida, kwa hiyo niliendelea kuifanya kama kawaida, lakini sasa hivi kila tuendako hali inakuwa, kile kipato kinakuwa chini ya uwezo wa kula yetu.
Hebu tuelezee malazi, sehemu ya kulala unavyoendelea kupanda. Kuna mahali wanasema kuna kituo hiki, kituo hiki. Vituo viko vingapi kule mlimani, na wakati unapanda mnakwenda mnapumzika kwa muda gani?
Wakati tunapanda kuna vituo zaidi ya 7 na kulingana na njia uliopitia. Kimfano ukipitia Machame unalala siku 7, ya 7 unatoka nje. Ukipita Lemosho unaweza kwenda siku 10 hadi 11. Ukipita Marangu ni siku 5 mpaka 6. Rongai ni siku 7 hadi 6. Basi.
Na kwa ujuzi wako unadhani wageni wanapenda kutumia njia gani sana? Ruti wanayopenda kutumia?
Wanapenda sana kutumia Marangu ambao wanaita Coca-Cola route.
Kwa nini?
Kwa sababu ni nyepesi kidogo, haina milima mingi. Lakini hali yake ya hewa sio nzuri sana kama labda tunavyosemea Machame ambayo ni kempu.
Tuongelee hali ya hewa ukiwa unapanda mlimani. Ukianzia hapa tuseme mpaka siku ya 4 ya 5, hali inakuwaje? Inabadilika kwa kasi kiasi gani? Na nyie kama mapota mnakuwa mnajiandaaje na ubadilikaji wa hali ya hewa?
Kwa kweli hiyo ni Mungu jalia, kwa sababu hatuwezi kujua moja kwa moja hali ya hewa inabadilika kiasi gani, kwa maana kuna siku ambayo unaweza kukuta jua, labda utakuwa tu kidogo unaishiwa na kinguvu kidogo, ndio hali ya hewa inabadilika, lakini moja kwa moja ile kubadilika kwa hali ya hewa ukaijua si rahisi.
Kwa hiyo hamna mtu anayewapatia hali ya hewa, tuseme wale hata magaidi ambao wanakuwa wanatakiwa waangalie hali ya hewa inapobadilika. Maana hali ya hewa sasa hivi inapatikana katika hata mambo ya IT sasa hivi, tuseme kwenye ma website unajua kabisa kwamba eneo hili hali ya hewa inaendelea kubadilika kiasi fulani. Hamna mtu anayewaongoza katika ubadilikaji wa hali ya hewa.
Labda kuna vipimo.
Vya kupima hali ya hewa ambazo ni baadhi tu ya kampuni ndio yenye navyo, kwamba kimfano labda kampuni chache ndio zenye navyo vipimo vyenye kupima hali ya hewa, mapigo ya moyo jinsi yanavyoshuka na kupanda.
Sio kampuni zote zenye hizo hali.
Sio kampuni zote zenye nazo. Kampuni zenye high ziko juu ndio zenye hiyo.
Sasa tuongelee mavazi ambayo mnatakiwa mvae kutokana na hali ya hewa inayokwenda kuendelea kubadilika kila wakati mnapoendelea kupanda mlimani.
Mavazi unatakiwa kuwa nayo si mengi sana, kwa maana hata ukivaa nguo nyingi sana huwa unaziba vinyoleo na hali ya hewa ya kule juu ni ya kutafuta. Kuna kampuni zenye mahema mazuri, kimfano kama Marangu hakuhitaji hema, lakini ile labda Machame, Lemosho inahitaji mahema. Mahema mazuri nayo ni baadhi ya kampuni ndio yenye mahema mazuri, sio kampuni zote zenye mahema mazuri. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine ambazo zinajali na kuna ambazo hazijali.
Sasa kwa wewe kama ukifika mnapatiwa mahema, wewe kama mpandaji sasa na kampuni unazofanya nazo kazi.
Ni tofauti, mimi ni tofauti na watu wengine, maana labda mimi naweza kuchagua kampuni kwa sababu na uzoefu kidogo zaidi ya watu wengine. Naweza nikatafuta kampuni nzuri, nikajua labda kampuni hii inaweza kanifaa, hii hainifai. Kama hainifai mimi naacha.
Kwa hiyo nyie mnapopatiwa mahema mnapatiwa sawa na watalii au inakuwa tofauti?
Inakuwa tofauti kidogo, maana yule mtu kalipa, wewe hujalipa.
Ah, okay. Lakini ni ambayo yanaridhisha kwa afya yako.
Kwa ndio maana nikamwambia ni baadhi ya kampuni kuna zinazotoa yanayoridhisha na kuna ambayo yanatoa ambayo hayaridhishi.
Unadhani wewe kama mpandaji na kama Mtanzania, unadhani kila anayepanda awe pota awe guide ana haki ya kupewa malazi salama ili aweze kuhakikisha usalama na uhakika wa safari ya mtalii?
Ndio.
Unadhani hivyo?
Ndio.
Nini ujumbe wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa Wizara ya Utalii?
Nijaribu kuziweka zile tours katika hali nzuri, moja kwa moja washirikiane, yani wasiziachie tours kama tours, waihamishie kidogo KINAPA, maana KINAPA ndio wasimamizi wa hilo jambo, ndio wanaweza kujua afya zetu zinatakiwa kuwa katika hali gani, maana ina watumishi wanakaa kule juu.
Gharama, tuongelee gharama ya mtalii mmoja kwa haraka haraka anaipanda kutoka anaifika Tanzania sasa anakwenda mlimani. Nadhani ni kiasi, wewe estimate yako ni kiasi gani? Na alafu tutaongelea malipo yako wewe kama mbeba mizigo.
Kwa kuingia kwa kweli kila mtu, kwa sababu huku kuna tabia ya kuuzwa kwa mtalii. Sasa mzungu huwa anapokuwa amefika labda Moshi, kuna watu wanaitwa fly catcher, tofauti na yule aliyetoka moja kwa moja direct kwao. Yule aliyenunuliwa hapa ndio huyo kama labda 1200 au 1500, na kampuni hiyo inayomnunua mgeni yule tayari haitaweza kukulipa mshahara ambao unakufaa wewe. Kwamba serikali kila siku inapiga kelele ulipe dola 15 kwa siku au 10 kwa ajili ya malipo ya mshahara, lakini kampuni haiwezi kulipa kwa sababu inamchaji mgeni
Kwa ajili ya nini? Dola 1000.
dola 1000. Dola 1000 itamlipia yeye, itakulipa wewe mshahara. Hamna.
Kwa hiyo estimate ni dola 1000, dola 1200 kwa mtalii.
Alionunuliwa mjini, lakini aliotoka kwao vile sisi hatujui kwamba wamelipa shilingi ngapi ili wakaingia huko.
Kwa sababu unadhani kampuni zinatofautiana kwa kuchaji?
Ndio.
Na unadhani zinatofautiana kwa sababu labda ya service au kwa sababu ya ukubwa au ni nini?
Ni service na ukubwa na utafutaji wa soko, maana wengine wanatafuta kule kule kwao, wengine wanafanya kuuziwa. Mgeni anaweza akafika mpaka Tanzania akawa ameuzwa Kenya, akafanya utalii Kenya, alafu wa Kenya akamuuza Tanzania. Kwa hiyo kila yule wa Tanzania, yule wa Kenya anachukua complete moja kwa moja mpaka Tanzania, alafu anamuuza Tanzania kwa mtu mwingine ambaye anafanya tour Tanzania, anakuja kumpandisha mlimani.
Kwa hiyo Wakenya anakuwa na faidi zaidi kuliko Watanzania atakayeuziwa.
Sasa na yule wa Tanzania na yeye anatoa tena, alafu anamkabidhi guide. Wewe unafikiri kitu gani kitokea hapo?
Sasa wewe kama umesema wewe ni pota, sio?
Ndio.
Malipo yako ni kiasi gani kwa siku? Na kama ukimpeleka mgeni tuseme juu mpaka ni siku, tunasema siku 6 mpaka siku 8, siku nyingine siku 7, siku 10, ni kiasi gani unapata wewe kama pota ambaye unabeba mizigo ile ya wageni?
Unaweza ukasimamia kwenye sana sana ni unaweza ukapata 100,000 tu.
Ndo maximum.
Ni maximum. Au ikizidi 140,000. Tatizo linakuwepo kwenye haswa tours hazijasimamia moja kwa moja ikajulikana kwamba utalipwa shilingi ngapi kwa siku. Sababu labda 12,000 ni kampuni chache, 15,000 ni kampuni chache, 16,000 ni kampuni chache.
8,000 na 10,000 ndio zaidi. Sasa hatujajua, ndio maana nikakwambia kwamba mwanzoni nilikwambia kwamba KINAPA ikirudishwa hilo swala kidogo inaweza ikawa imesimama vizuri kuliko tours kama tours.
Tuongelee chakula ambacho mnatakiwa mle ukiwa katika kupanda mlima Kilimanjaro. Ni vyakula gani ambavyo mnatakiwa kula na mnavipata kwa muda unaotakiwa?
Hapana.
Mnatakiwa mle vyakula vya aina gani kusudi muweze kupata nguvu ya kupanda mlima na kuweza kupambana na hali ya hewa iliyoko mlimani?
Unafikiri mlima unatumia sana chakula kingi, ila chakula kile kilikuwa inatakiwa kipatikane kwa muda mwafaka tu basi. Mfano labda unaweza ukala asubuhi chai kawaida na ikawepo na kitafunio, au mchana ukawepo labda na ugali kawaida kama Tanzania, na jioni ukapatikana ugali kama Tanzania. Lakini sasa unaweza kukuta unakula mara moja kwa kutwa tu, unakula jioni kwa jioni, au chai ya rangi bila kitafunio.
Lakini kwa nini inakuwa hivyo?
Sa ile moja kwa moja kujiandaa, kampuni hazijiandai kwa ajili ya hiyo. Kampuni zinajiandaa kwa ajili ya wageni.
Lakini wabebaji hawakumbukwi.
Waandaliwe, labda wanaandaliwa ndunga. Hakuna cha chai, hakuna cha nini, breakfast anapata mgeni.
Hicho chakula ni na kinatakiwa kitolewe na kampuni, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini unakula mara moja kwa siku badala ya mara tatu? Unakuwa uko kazini ama ni kwamba hakuna chakula?
Ndio idadi waliopanga wao, wanaopanga wanajaribu kupanga ile ikua kwa labda kilo na pota 10. Pota kila mpota anakula robo robo. Tunapiga hesabu ya unga unaopanda robo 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 mara hao waliopo mpaka itakapomalizika siku.
Swala la kushuka mlimani sasa, kama ikatokea wewe kama pota ukapata matatizo, ukapata labda hali yako ikabadilika, unasaidiwaje na kampuni yako?
Kwa kweli kampuni haisaidii. Ukweli kampuni haisaidii. Japo angalau KINAPA inaweza ikatoa gari, japo litachelewa lakini inaweza ikatoa gari. Ndio maana nimekwambia mambo mengi inatakiwa KINAPA kidogo ihusike nalo, kwa sababu KINAPA ndio inapokea hela ya rescue ambayo inatakiwa ihudumie mgeni na atakayeumwa yoyote yule, awe Mtanzania au mgeni. KINAPA ndio inatakiwa kuhudumia, lakini moja kwa moja kampuni haishiriki. Kulikuwepo na chama, lakini kile chama paki ilijaribu kutuhimiza kwamba tujiunge na kile chama, lakini kile chama kimekuwa na mafisadi wengi. Sasa ule ufisadi baadaye kile chama kimekufa. Sasa tumeshindwa kusimamia, labda tupate uongozi mwingine kutoka KINAPA ili tujue tunawezaje kupata chama chenye uhakika.
Kwa hiyo hata athari za kupanda mlima, mapota ambao wengine wanaishiwa nguvu, kuna mapota ambao wanapoteza maisha katika mlima huu wakati wanapanda au kushuka.
Ndio, zaidi ya takriban kila mwaka labda zaidi ya watu 5.
Watu watano wanafariki.
Yeah.
Na kampuni inawasaidiaje kama wakiweza watu kama wako wamefia kazini inakuwaje?
Labda ikikusaidia itakusaidia tu mazishi, lakini vingine hamna. Ndio.
Nyie mnajiandaaje au kujiandaa kwenu mnaona ni tofauti na watalii kivipi? Watalii wanajiandaaje na nyie mnajiandaaje tofauti? Maanake wote mnaenda mlimani, mnaenda kwenye hali moja na wote ni binadamu, si ndio? Mnapumua. Kwa hiyo maandalizi yenu kwa nini yanakuwa tofauti na watalii?
Maandalizi yetu yanakuwa tofauti na watalii kwa sababu wao wanafika, wewe unaitwa. Lakini wao wana takriban wanaweza wakafanya kitu kwa miaka miwili akiwa anaandaa safari yake. Kwa hiyo lakini yeye akifika hapa atakushtukiza tu.
Lakini umefanya kazi miaka 5, kwa hiyo unajua kabisa ule mlima unahitaji hiki na hiki.
Na ukumbuke mwanzoni nimekuambia kuwa kwamba mimi ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo naweza nikachagua kampuni kwa kuwa niko juu, niko tofauti na watu wengine.
Tuongelee muda wa kufika kileleni. Mnafanya kazi saa ngapi? Tunaambiwa kwamba muda wa kufika kileleni sio muda wa mchana. Kwa nini inakuwa muda mnaofika? Ni muda gani na mnatumia muda mnaotumia kufika kileleni, alafu na muda mnaoingia kule mnatakiwa mfike saa ngapi na kwa nini?
Hilo swala liko nje ya uwezo wangu, lakini nitakujibu kadri ya uwezo wangu. So, kupanda kileleni usiku si kwa ajili ya kufika usiku, hapana. Wageni wengi huwa wanapenda kuona sunrise au jua Kiswahili tuseme, asubuhi likitoka. Na ukiwa kileleni linaonekana vizuri sana. Kwa hiyo mara nyingi sana unafika saa 11, saa 12:30 hadi saa 1. Wanaochelewa wanafika saa 4, lakini sunrise unakuwa juu kidogo.
Asubuhi. Asubuhi. Na hali ya hewa pale mlimani ikoje?
Kwa hiyo
Juu kabisa.
inabadilika kila siku. Inakuwa siku ile kuna upepo, Sana, siku kuna upepo kidogo, siku kuna baridi sana.
Na ukisema kileleni ni kile tunachokiona pale, ni ile barafu tunaiona pale juu kabisa nyeupe ndo inaita kileleni, ama kileleni ni jina tu? Lile ndo kile ndo kilele mtu anafika pale.
Ile barafu unavyoiona pale kuna mgawanyiko kidogo, alafu ndio unaifuata slope ya kileleni. Ni kweli ni pale pale unapolenga katikati ya mlima, lakini kuna slope, hiyo barafu imeweka ukuta. Kwa hiyo huku kuna ukuta, alafu kileleni unafuata. Nyuma bondeni mita nafikiri mita 5,000 na kitu. Ndio 5,000 nafikiri 70 na ngapi ndio kreta shimoni.
Katika high season wageni yani unadhani wageni, namba yako unayoona wageni wangapi kwa siku wanaweza kuwa wanapanda ule mlima high season kwa siku?
Kwa kweli sijaweza kufanya tathmini, maana njia zote zinapitisha.
Wanafika 200, 100, 150, 300.
Zaidi zaidi inawezekana.
Hali ya hewa ya Tanzania inaendelea kubadilika, na sio Tanzania tu, duniani. Wanasema global warming imegusa kila mahali. Unadhani hali ya hewa na ubadilikaji wa tabia nchi umeendelea kusababisha hali halisi ya kubadilika kwa mlima Kilimanjaro kupoteza barafu kiasi kile?
Ndio inawezekana sana.
Na wewe kama mpandaji, barafu inapotea kwa muda gani? Unadhani inapotea kwa kasi au bado tunaweza tukaisave barafu hii watu waendelee kufurahia mlima huu wa Kilimanjaro?
Barafu inapotea kwa kasi sana. Tofauti na miaka ya nyuma niliwahi kupanda mimi kwenye 2001, ilikuwa ni tofauti kabisa, ilikuwa inaenda taratibu sana, lakini kwa sasa hivi imekuwa ikibanduka vipande vikubwa vikubwa. Pande inabanduka kipande hapa, maji yanafurika kutwa nzima, lakini bali ikishaondoka ndio hairudi tena hiyo.
Hebu tueleze, maana watu wengine tunadhani kwamba barafu iliyoko pale ni barafu ya juu tu au inatokea chini. Wewe ushafika kule, ikoje barafu? Hebu tuambie.
Barafu huwa inatokea chini, haswa asili yake barafu ni kutokea chini, sio kutokea juu.
Kwa hiyo sio ile watasema mlima umeganda watu wanavyosema.
Ile inaanguka ni barafu kama mvua tu. Kwa hiyo ukiweka hata maji ukiweka kwenye friji ukiyatoa nje yanayayuka. Kwa hiyo ile huwa jua likiwaka kama sasa hivi ile ilionyesha na kama mvua basi inayayuka, lakini ile iliota chini bado inadumu.
Hapa tulivyosema upande huu ni Kilimanjaro. Wewe ukiwa unapanda kuna mahali unafika unajua upande huu tuko upande wa Kenya, au kuna boundaries, kuna mipaka inayosema kwamba hapa unapanda upande huu wa Kenya. Maana mlima kidogo huko upande wanasema huko kidogo watu wa Kenya wanatumia upande mwingine, au watu wa Kenya wanatumia upande huu kuingia.
Watu wa Kenya, si kweli kwamba kuna mtu wa Kenya anaingia upande wote ule wa mlima.
Watalii, tuseme watalii wa Kenya.
Hapana, hakuna mtalii wa Kenya ambaye anaingia kupitia kukuja Kilimanjaro, kwa sababu njia iliyoko karibu kupitia kwenda mlimani Kilimanjaro ni ya Rongai. Rongai iko mlimani, iko ni njia haswa inayofaa kupandia Kenya, lakini ndio kama hivyo sasa, hifadhi iko kule. Ingine labda ni kule West Kilimanjaro. West Kilimanjaro si kwa sana kama huko, kama Rongai. Na kutoka Rongai kuzunguka mlima, kuna njia ya kuzunguka mlima moja kwa moja.
Ukiangalia ile ice sasa hivi wewe kama mpandaji na ulivyoanza, mabadiliko yake ni nini? Ile barafu unaiona pale sasa hivi, mwaka ulioanza kwenda pale na leo hii, una nini cha kutuambia?
Imepungua sana.
Na una miaka mingapi ya kuitizama ile barafu kabla haijaisha kabisa, kama kitafanyika chochote ama kama itabaki vile vile? Unadhani itabaki au itaendelea kuyeyuka ile barafu?
Haiwezi kubaki vile vile, maana mimi nimeshaenda pale muda mrefu na sasa kila siku nikienda inazidi kupungua. Kwa hiyo takriban labda miaka 5 au 10 ijayo hiyo barafu haitakuwepo kabisa.
Na watu wanasema nini? Manake wewe na wewe unakutana na watu, unakaa na watu wengi kila wakati, unakutana na wageni tofauti tofauti, hata ma researchers wengine, watafiti wanapanda milima kwenda kutafiti. Wanachozungumzia ni nini hasa? Nini kinacholeta hii shida?
Kwa ukweli ni kwamba moja kwa moja hakuna mtu ambaye anasema wazo lililoko ukweli, kwamba labda hata research wenyewe wanaweza wakawa wanachangia tu, kwa sababu kama tunaenda research halafu hatujui chenye tunachofuata, chenye tulichofanyia huko, tulichokifuatia, kwamba research hii inafanyika kwa ajili gani? Kwa sababu barafu huwa inaanguka kweli, na toka miaka yote ilikuwa inaanguka, lakini ilikuwa haiishi kwa kasi kama sasa hivi, ilikuwa inapungua.
Labda research ndio imekuja kuchangia au labda yenyewe imeamua, labda ni jua limekuwa kali zaidi.
Watafiti wanafanyaje? Wanachimba, wanamwagia vitu, labda ndio maana inayeyuka au nini?
Wale watafiti huwa wanachimba.
Wanachimba kabisa ile barafu chini kama inavyochimbwa magari.
Wanachimba barafu, wana grill barafu kwa ajili ya kuweka mitambo. Lakini sijui, sikumbuki mwaka vizuri, lakini mwanzoni walichimba barafu nyingi sana, alafu wakajaribu kuiondoa, lakini sijui kama walienda kuifanyia utafiti Kenya au Nairobi, lakini asikuelewa. Kuanzia kipindi hicho hii barafu haijawahi kusimama tena ikakaa vizuri yenyewe.
Unadhani mlima Kilimanjaro ni baraka kwa Watanzania, baraka kwa vijana haswa wanaotokea mkoa wa Kilimanjaro na Arusha?
Sasa hivi sio wanatokea Tanzania tu, Kilimanjaro na Arusha tu.
Wanatoka Tanzania nzima.
Wanatoka Tanzania nzima. Maana magaidi wamekuwa tunatoa Bukoba, kwa kila mahali.
Ni baraka, lakini bado malipo yanakuwa ni hayafikii kiwango ambacho kinastahili.
Kinastahili kiwezi kustahili kwa sababu sasa ukiangalia labda kwa mgeni mmoja ukimchaji 5,000 alafu kamlipa mtu shilingi 10,000 kwa siku.
5,000 ni dola unaongelea hapo?
Ni ndio.
Dola 5,000 kupanda mlima.
Ndio.
Alafu wewe unalipwa shilingi ngapi wewe kama pota?
10,000 Tanzania money, wewe unaona ni sawa?
Kwa hiyo ukimaliza safari yako ni 70,000 kama ni siku 7.
Ni 70,000 kama ni siku 7.
Lakini wao wamechukua dola 5,000.
Ndio 5,000. Chakula cha mgeni kinaweza kutumia 5,000 au ni hoteli itatumia 5,000. Si hamna.
Na kuna mapato pia ya serikali, wanasema tax.
Hata ndio hiyo tulikuwa tunasema kwamba serikali imeamua kufunga zile hoteli zilizoko porini kwa sababu ile kodi wanayolipa wao ni ndogo sana kuliko ile wanaoingiza serikali. Ile inayoingiza serikali ni ndogo kuliko ile wanayobaki nayo wao. Sasa haina maana tena hoteli za porini kuwepo siwepo za watu binafsi, za serikali tena.
Nini ushauri wako wa mashirika kama ya Kilimanjaro National Park au Tanzania National Park?
Nakwambia KINAPA kama KINAPA haiwezi kuangushiwa lawama au haiwezi kukubalika. Kwa sababu raia wao wanajimiliki kama raia. Kama sisi ni raia.
Haujaajiriwa na kampuni.
Hujaajiriwa na kampuni. Sasa na KINAPA ina waajiri wake. Sasa waajiri wa KINAPA wanatakiwa wapewe nafasi ili waweze kuitumia ile nafasi yao, ili kama ni mshahara basi KINAPA isimamie hilo swala kama KINAPA, lakini sio tu operator hata kidogo.
Ungepewa nafasi ya kukutana na waziri wa utalii, ungemwambia nini kuhusu mlima Kilimanjaro na mapato ya vijana wanaofanya kazi katika mlima huu?
Ningekuwa na la kumwambia bado sana, kwa sababu yeye ndio aliyeshikilia familia zetu wapanda mlima. Sasa anatakiwa afahamu kwamba tunataka tupate kipato gani. Kama sisi tumeambiwa Watanzania tutakuwa tunalipwa, tunakuwa tunakula chini ya $1 kwa siku, lakini maziwa ya mtoto ni shilingi 1,200 kwa lita. Ni kweli tunakula $1? Kwa kuna la kumwambia hivyo.
Kwamba aongeze nini
Hajaribu kuongeza, labda kupanga kiwango ambacho kinaweza kufanana na sisi. Kimfano, pota sasa hivi wa mlima Kilimanjaro anatakiwa alipwe angalau 20,000 kuendelea kwa siku.
kwa siku? Na hii ni bei ambayo inapangwa tu na tour operator, lakini haijatoka katika serikali. Unadhani serikali ina uwezo wa kuweka nguvu yake kuhakikisha kwamba kila pota analipwa, yani kiasi kieleweke, kwa sababu kazi ni ile ile, kazi ni ngumu.
Hata hivyo nilikuwa tunasubiri kwa sababu mwaka huu alikuwa amesema ya kuwa serikali imesimama, imesema kila siku pota awe analipwa $15 ifikapo mwisho wa mwaka huu, kwa sababu mwaka jana waliomba, tour operator waliomba wakasema wameshabuki wageni, kwa hiyo hawataweza kubadilisha bei. Mwaka huu watabadilisha. Sasa hatujui, ila kitu ambacho serikali inatakiwa kukifanya ni kwamba inatakiwa lile swala la kwamba tour operator ambaye hawezi kulipa chini ya kiwango, juu ya kiwango kile ambacho kinatakiwa na serikali, labda $15 au $20 kwa siku, basi wale zile kampuni zinyang'anywe tala kwa kweli.
Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro uko karibu sana na sehemu tuliyosimama, lakini laana ya maji imeendelea kuwaandama wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Unalizungumziaje na wakati maji yanapatikana yanamiminika kutoka mlima ule? Kwanza hebu niambie, kuna vitu unaona ile barafu pale naiangalia pembeni pale kuna kama vitu vyeusi hivi, kuna vitu vyeusi. Ile ni nini? Yale ni mawe, ni miti, ni nini ile?
Ile ni mawe tu.
Ni mawe.
Ndio.
Na miti inakuwa kuna umbali gani kutoka pale kwenye ice mpaka miti inapokuwa inazunguka mlima?
Kutoka eneo linalozunguka mlima moja kwa moja kuishia kwa miti ambao utakuta unapatikana miti aina moja tu ambayo wanaita Erica borea Kiingereza. Watu wale wapanda mlima watakuwa wanajua. Kichaga wanaita sijui, sijakumbuka vizuri ningekwambia. Ni kwenye mita 3,000 tu na 500 kama sikosei, basi miti itakuwa imeisha.
Hii miti kwa nini unasema ni aina moja tu? Ilipandwa au imepanda pale na ni kutokana na uoto wake wa asili?
Ile ni uoto wake wa asili moja kwa moja.
Vipi ukataji miti? Tunasikia watu wanachoma sana miti, wanakata miti. Nini kinaendelea eneo la mlima Kilimanjaro?
Sina uhakika wa kukata miti sana kiasi kikubwa namna hiyo, kwa sababu miti ambayo iko mizuri ambayo inaweza ikazalisha maji kwa Kilimanjaro iko juu sana, iko juu. Ni tofauti na eneo la forest wanalosemea labda linaweza likaathirika sana, si kwa kiwango kinachopungua maji.
Vijana wanaokutizama wengi wana mawazo ya kuja kupanda mlima. Kuna wale wanaotaka kupanda mlima, kuangalia mlima, utalii wa ndani tuongelee, sio vijana tu, tuongelee Watanzania kwa ujumla ambao hatujawahi kufika mlimani. Nini ujumbe wao kwao?
Utalii wa ndani kwa Kilimanjaro huwa sio mzuri sana, kwa sababu watu huwa wanatishiwa kwamba unaweza ukafa, lakini si kweli kwamba unaweza ukasubiria mpaka ukafa, maana maumivu unayasikia wewe mwenyewe. Ukiumwa tu unajua, kifua kikibana unasikia, kwani usirudi? Si kweli kwamba unaweza ukafa tu ukipanda mlimani, hapana.
Kwa unawashauri nini?
Wapande tu kama wanaweza.
Na vijana, endelea.
Sio kwamba ukitaka kupanda mlima si lazima. Kwa Mtanzania kwa kweli labda KINAPA imeshindwa kuweka mabango moja kwa moja kwa Mtanzania wa kawaida ni shilingi ngapi? Maana ndio swala tulikuwa nalo mwanzoni kwamba ni shilingi ngapi inalipwa kwa Mtanzania mmoja. Mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe napanda, lakini najua kwamba kwa siku moja mimi nalipa $1. Lakini si kweli watoto wanafahamu hivyo. Hapana.
Baada ya miaka 10 unadhani utakuwa wapi?
Hayo ni majaliwa ya Mungu, maana mlima nao unaporomoka rafiki yangu. Kwamba unaweza ukapanda, labda sasa hivi tumebadilisha njia, lakini kipindi tunapanda kule wanakoita Western Bridge Kiingereza wanaita. Unaweza ukaangukiwa na mawe tu na safari ikaishia hapo hapo. Lakini sasa hivi unaweza ukapanda labda kupitia njia ya barafu ya kawaida. Miaka 5 labda mimi nimeplan, labda baadaye naweza nikawa na biashara na nikaachana na mlima, kwa sababu umri unavyozidi kusogea unaweza ukashima labda umeshikwa na gauti, lakini si gauti, huwa baridi inakuwa kali sana kiasi kwamba lazima angalau itakuja kupata baadaye, lakini sio sasa hivi. Unaweza ukachukua muda mrefu sana bila kuumwa.
Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania na tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tulikuwa tukimsikiliza ndugu yetu, kaka yetu Bwana Masawe ambaye amezungumzia hali halisi ya mlima Kilimanjaro, faida za mlima huu na matatizo ya mlima huu. Tumeambiwa jinsi gani vijana wetu hawa kuanzia mapota hadi magaidi wanavyoweza kuongoza watalii kwenda mlimani kuangalia wanachokiona, fahari yetu ya Tanzania, fahari ya Afrika, fahari ya dunia. Lakini malalamiko yao makubwa yakiwa ni kipato, malalamiko yao makubwa yakiwa ni hali halisi mlimani. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, ulikuwa nami Hoi Stem kutoka hapa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Nyuma yangu ukiangalia mlima Kilimanjaro, fahari yetu. Kwa heri, alamsik. Tuonane tena wiki ijayo saa kama hizi hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.